Maalum ya uzinduzi wa kampeni yetu kabambe kabisa ya kuhamasisha maendeleo katika wilaya yetu ya Masasi. Nitumie nafasi hii pia kuwashukuru sana kuitikia wito na kuhudhuria kikao hiki muhimu. Karibuni sana wote. Ndugu zangu, baada ya kukaa na wenzangu wakurugenzi watendaji na watumishi wengine katika ofisi yangu, tulikubaliana kwamba kwa kuzingatia fursa zilizopo za Masasi tutengeneze forum hii au mpango huu wa kuhamasisha wananchi wote kwa ujumla kuweza kushiriki kujiletea maendeleo yao kwa kufanya shughuli mbalimbali za maendeleo, na pia vijana wetu ambao tunao waweze kufanya shughuli hizo. Kwa hiyo katika mpango huu, kwanza kabisa tumelenga kwa kuanzia tuweze kuhamasisha vijana wetu wa kike na wa kiume kufanya kazi za kiuchumi ambazo zitakuwa zimeainishwa. Tumeona kuboresha makazi pia ni muhimu, kwa sababu ukiangalia kipato cha korosho tunachopata, wakulima wetu wanachopata, ukizingatia korosho ni zao mojawapo ya mazao makubwa nchini ambayo yanaingiza kipato kikubwa sana kitaifa. Tumeona kwamba zao hili litumike katika kuboresha makazi. Jambo lingine ambalo katika kampeni hii ya uhamasishaji wa maendeleo ya Masasi kwa safari hii au awamu hii, tunategemea kuwahamasisha wazazi, kuwahamasisha walezi na jamii kwa ujumla, kuwawezesha wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kusoma katika mazingira mazuri, mazingira wezeshi, kwa kuwapatia mahitaji muhimu ya shule kama sare, viatu, daftari, kalamu na chakula cha mchana.
Vijana wetu hawa tuwaandae kujenga uchumi. Mheshimiwa DC kwenye mpango wake huu anasema tuepuke, tuwaondoe, ni kama vile tuseme tunaondoa vijana vijiweni kuwapeleka kwenye shughuli za biashara. Wakati ananishirikisha mpango huu, nafikiri kama mwezi mmoja uliopita, wakati amewaza hilo, tulijadili kwa kina, nikamuunga mkono 100%. Lakini pia na wenzangu, mbunge wa Lulindi ndugu yangu Isa Ali Mchungahela na mbunge wa Ndanda Cecil David Mwambe, pamoja na mbunge wa viti maalum mkoa wa Mtwara Agnes Elias Hokororo, dada yetu wa Lukuledi, tulimwambia Mheshimiwa DC tunakuunga mkono kwa asilimia zote katika mipango hiyo mitatu mikubwa: mpango wa elimu kwa watoto wetu, kuondoa vijana vijiweni, lakini na mpango mkubwa wa kuhakikisha tunaondoa nyumba za nyasi. Yeye alisema nyumba za majani, nikamwambia majani mnaita huko kwenu, sisi tunaita nyumba za nyasi, si ndio? Nikamwambia sisi tunaita nyumba za nyasi.